Mambo vipi mwana chuosmart, naitwa Msanuaji au mwana business. Leo hii chuosmart tumekuja 88 katika maadhimisho ya kitaifa ya 88. Tujue ndani kuna nini na nini wakulima wametuletea sisi kuadhimisha maadhimisho au kuisukuma wiki ya 88 kupitia platform yetu ya chuosmart www.chuosmart.com. Kila kitu ukipata hapo ndani 88 itakuwa live leo hii. Twende ndani tujue wafanyabiashara wametuletea nini leo hii. Mambo vipi mwana chuosmart, leo tupo katika 88 ndani ya banda la Suba Agro hapa. Tupo na ndugu yetu hapa, atuelezee kwa uchache bidhaa zake ambazo anaziuza ndani ya 88 leo hii. Karibu ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Omari Kimati, natokea kampuni ya Suba Agro. Sisi ni wasambazaji wa pembejeo mbalimbali za kilimo ikiwemo madawa pamoja na mbegu za mahindi.
Ndio.
Kwenye 88 hapa leo tumekuja kuonyesha mbegu zetu pamoja na madawa. Tukianza na hichi kiuatilifu, hii inaitwa Otili, hii kwa ajili ya kuandalia shamba. Hii unaitumia, unaipiga sehemu ambayo hakuna mazao umepanda, unaandaa tu shamba, unapiga magugu yote yanakufa, unaanza kulima. Kwa hiyo hii ni nzuri sana, inaitwa Otili. Vile vile tuna hii hapa ni palizi ya kitunguu. Kilimo sasa hivi kimerahisishwa, hakuna tena kutumia jembe la mkono kwenye kupalizi au kung'olea kwa kutumia mikono kwenye kitunguu. Kwenye kitunguu tunapiga dawa inaitwa Sufen ambayo itaua magugu yote kwenye kitunguu, itabaki tu mche wa kitunguu. Vile vile tuna sumu za wadudu. Sumu za wadudu hii tuna inaitwa Satecron, hii kwa ajili ya wale wadudu ambao wanafyonza na kutafuna, inaweza kuangamiza wote. Hii vile vile ni systemic ambayo inaingia kwenye mmea lakini haina madhara kwa mtumiaji. Mdudu akila anafanyaje? Anakufa. Vile vile tuna ya kuhifadhia mahindi pale ambapo umelima mahindi yako umevuna, tunasema kuhifadhi kwa baadaye, unatumia kiuatilifu hichi. Hii inaitwa Subagram kwa ajili ya kuhifadhia mahindi. Unaitumia hii ni ya gunia 15 ambayo kwa 88 hapa tutaiuza shilingi 7,500 ambayo ni bei rafiki kwa mkulima. Kwa hiyo unahifadhi mazao yako ndani ya miezi 6, hawawezi kuingia wadudu wala kubunguliwa. Vile vile tuna mbegu yetu ya mahindi. Hii inaitwa Ashoka TZM 523. Hii inavumilia ukame. Sasa kwa upande wa Dodoma hapa tunapendekeza tutumie TZM 523 kwa ajili ya mavuno. Hii TZM 523 kwa eka moja unaweza kupata gunia 25 hadi 30. Kwa hiyo kulinganisha na zile mbegu zetu za kawaida au loko ambazo upate mavuno ambayo yanastahili. Mwisho kabisa nimalizie kuhusu mbolea zetu za chenga ambazo hizi kama booster, hii unaipiga juu kwenye majani inafanya vizuri. Kama kuna hii ni General Use 1540 kwa ajili ya maua, unaipiga ina maua yale ambayo yanadondoka, inazuia maua kudondoka, inang'arisha tunda ili uweze kupata soko zuri baadaye wakati wa kuuza. Nawashukuru sana.
Sawa. Vile vile nataka tujue mtazamaji wetu anaangalia, je, bidhaa zako hizi zina kemikali aina yoyote ile?
Kwa bidhaa zetu hizi kemikali zipo ndio, lakini tunawaelimisha siku ya kuchuma. Ndio maana ukiangalia kuna kitu inaitwa PHI, tunasema pre post harvesting interval, yani muda gani uchume. Mfano kwenye sumu zetu, baadhi ya sumu tumeandika hapa, tunasema mkulima akitumia hizi dawa zetu asome lebo vizuri. Amepiga labda leo mboga yako leo uvune lini, inaonyesha kwenye lebo zetu hizi. Mfano hii ndani ya siku 3 hadi 5 unaruhusiwa kuchuma mboga yako. Kwa hiyo tunawashauri wakulima watumie, wasome lebo vizuri ili waweze kutumia hizi dawa zetu. Kama hawawezi basi waonane na bwana shamba leo karibu na waelekeze jinsi gani ya kutumia hizi. Kama sisi 88 hatupo.
Aya, okay. Kwa hiyo bidhaa zenu zinapatikanaje mradi huyo nani mkulima aweze kupata hizi bidhaa?
Sisi tunashirikiana na maagrodila wauza pembejeo mbalimbali. Mfano Dodoma hapa kuna maagrodila ambao tunafanya nao kazi. Bidhaa zetu zote hizi utazipata Dodoma mjini, ukienda Manyoni utazipata hizi bidhaa zetu.
Ah, sawa. Shukrani sana bwana msanuaji, nipo hapa kwenye hili banda bwana. Hizi bidhaa kemikali zake haziamwathiri mtumiaji kwa namna yoyote, endapo tu wewe mkulima utaweza kufuata masharti ambayo bwana Suba Agro ataweza kukupatia. So fika hapa 88 ujipatie elimu zaidi, lakini vile vile utaipata hii elimu kupitia ndani ya chuosmart ukibonyeza browser yetu pale www.chuosmart.com. Sasa nataka tukupe elimu kuhusu chuosmart kwamba mtu anavyoitaka bidhaa yoyote inayotoka ndani ya Super Agro aweze kuingia ndani ya chuosmart na aweze kuipata. Kwa hiyo bwana Suba Agro, utaratibu unaingia ndani ya browser ambayo inaitwa chuosmart.com. Ndani ya chuosmart mwe ndani unaposti bidhaa yako wewe kama mfanyabiashara, na ukisha posti bidhaa yako mule, kwa hiyo watu wanaoitaka Super Agro wote wanatakiwa waingie ndani ya browser ya chuosmart, then wanakutana na bidhaa zako pale pamoja na maelezo yote ya upatikanaji wa bidhaa zako.
Ah, okay, kwa sababu chuosmart mtatusaidia hivyo, itakuwa imetusaidia sana kwenye mambo ya marketing. Tutakuwa tumepunguza ile gap la kuwafikia wakulima. Kwa hiyo tunaomba muendelee hivyo hivyo ili tuweze kuwafikia wakulima wengi kupitia chuosmart.
Sawa, kwa hiyo unaahidi wafanyabiashara wako kuanzia leo watakuwa ndani ya chuosmart, wawe karibu na chuosmart wapate bidhaa zako.
Ya, kabisa kabisa.
Kama ulivyomsikia bwana Suba Agro hapa kwamba kuanzia sasa bidhaa zake zitakuwa ndani ya chuosmart pia. Kwa hiyo so utapata wewe mfuatiliaji wa kipindi chetu au mkulima utampata bwana Super Agro bidhaa zake ndani ya chuosmart. So karibu sana ndani ya chuosmart ujipatie bidhaa bora wewe kama mkulima. Karibu wewe mkulima leo hii ndani ya chuosmart.com.